Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the
Hello, mambo vipi mtazamaji bwana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Matilda. Kama umepata nafasi ya kutembelea kwenye TikTok account yake, Mati bwana ametuonyesha kabebito ketu. Mimi nikasema huyu mtoto wa Manyanya jamani, ameanza kupostiwa mapema au kwa sababu baba star na mama star ndio maana hichi kinatokea. Niko naye hapa Matilda, tutapiga na story, tutafahamu vitu vingi, lakini pia ili swala la dunia kutoka kwenye YouTube kuingizwa kwenye app inakuwaje? Pengine na yeye ana mtazamo wake kwenye hili, maana kila mtu kazungumza kile ambacho anakiona. Niko naye hapa Matilda, mimi naitwa Line, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mati, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
By the way, umependeza.
Asante.
Watu wakizaa wanakuwa warembo zaidi. Maana wananishawishi.
Kweli kabisa, sasa uongo.
Mnanishawishi.
Zaa sasa unasubiri nini?
Inategemea sasa hapo na muda wenyewe. Muda unajua kazi zetu. Angalia kwanza usiku niko hapa. Nafikiri mtoto anakuaje.
Kweli. Hamna, yani ukiamua kuzaa muda hata sio kisingizio, kwa sababu hata sisi tunakosaga muda. Lakini tumeona tumebeba mimba miezi 9 na tumezaa. Na hatujazeeka kama unavyotuona.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinakuchosha sana kipindi ambacho ulikuwa mjamzito ilikuwa ni nini?
Yani kilichokuwa kinanichosha sana kwenye kazi au tofauti na kazi.
Kwenye kazi.
Yaani hakuna kilichokuwa kinanichosha, sema mimba tu ilinikataa. Kwa sababu kazi yangu nilishaizoea.
Ilikukataa, ulikuwa unachoka sana.
Sana, yani sana. Mpaka nilikuwa nazimia kabisa.
Ikawaje baba mtoto alikuwa anasemaje sasa? Mambo ya kuzimia haya hospitali kulazwa ndugu yangu.
Hamna chokuwa nasema, ni kazi tu.
Hajawahi kukupiga full stop kusema subiri kwanza mpaka ujifungue utarudi tena?
Hapana, hajawahi.
Okay. Kipindi ambacho akatafutwa mbadala wako, watu waliongea sana. Wengine wanasema kwa nini mmetuletea mbadala? Mleteni Mati, Mati ana shida gani? Sio na nini? Wengi walihisi kwamba Mati hataweza kurudi kabisa. Uliporudi kila mtu alikuwa na furaha yake. Ulipotafutiwa mbadala haukuhisi kwamba mbona kama anataka kuondoka kwenye kundi mazima?
Hapana, kwa sababu mimi mbadala ninapotafutwa, bosi wangu alinitafuta na tukaelewana na akaniambia kutokana na uwezo wa wenzangu wote wanaofanya kazi, hatuwezi kuacha kazi yetu kwa sababu kama unavyoelewa kazi ndio inatufanya sisi tunafanya kila kitu kwenye maisha yetu kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo yule mbadala alivyoletwa mimi nilikuwa namjua na nililizia mwenyewe kwenye moyo wangu.
Okay. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawamtaki kabisa. Ulishawahi kukaa naye ukazungumza naye ama ukupata nafasi ya kuonana naye?
Yule mbadala mimi sijawahi kukutana naye. Simfahamu yani.
Fahamu kabisa.
Yani namfahamu lakini simjui.
Okay. Umjui ile kuwa naye karibu.
Na naye kwanza sijawahi.
Ile tu unamuona kwenye movie zake naye.
Kwenye movie ya Dunia nimemuona na kuna movie zingine namuona.
Sawa. Sawa, zile comments za watu ulikuwa unaziona?
Comment nilikuwa naziona lakini ndio mashabiki sasa.
Sawa sawa.
Na mimi ndio nilikuwa naumwa.
Pongezi kwanza, umetuliza mtoto wa kiume.
Yeah, nimejifungua mtoto wa kiume.
Okay, anaitwa nani?
Anaitwa Axel.
Axel. Okay, babake pia ni mtu wa huko ama sio wa muigizaji namaanisha?
Baba yake sio mwigizaji.
Kuna namna watu walikuwa wakihisi kwamba Manyanya ndio baba mzazi wa ule mtoto. Ule ukaribu, the way unavyokuwa karibu na Manyanya, unavyolala kwenye kile kifua, watu wakawa wanahisi kwamba hapa kati kuna kama uhusiano fulani hivi kanaendelea, na inawezekana hata hiyo mimba nayo pia Manyanya ndio mhusika mkuu.
Hapana. Yaani hapana, sio baba yake, ila tu kazi, kutokana tumeshaonesha kwamba kazi, uhalisia wa kazi, kila mtu hawezi kumwaminisha kwamba huyu sio baba yake Manyanya, ila mimi Manyanya ni kaka yangu, na kwenye kazi ndo kama mnavyoona mchepuko wake, lakini yule mtoto sio wa Manyanya.
Okay. Baba wa mtoto karuhusu mtoto kuonekana kwenye movie.
Sasa story yenyewe ilivyosomeka kwa bosi wangu, yule mtoto hatahusika kwenye story.
Okay.
Yani story yake mwenyewe hajataka kuingiza mtoto.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo mtoto ataonekana tu hivi hivi nje kwa nje kwamba kuna mtoto na mtoto, lakini hataonekana.
Nahisi kabisa sijui kama ni tayari au vipi, lakini nimeona sijui episode ya ngapi wanaongea sijui taarifa za mtoto. Nahisi mtoto hataingizwa
Tukimtazama Kathy, ni rafiki wa aina gani
kikwenye kazi kama unavyomwona wewe, unamuonaje kwani kazi si afai yule sana, afai.
kwenye kazi? Ana roho mbaya. Ushawahi kukutana na rafiki wa aina ile?
Wengi wapo sana, kuna marafiki wengi sana wenye tabia kama za kazi na zaidi hata tabia za kazi.
Okay. Ulishawahi kuwa naye karibu? Mtu wa design ile kama wa Kathy.
Wengi nilikuwa nao karibu.
Uligunduaje kama hawa sio watu wazuri kuwa nao karibu?
Unaona kabisa mtu anakufanyia vitendo mpaka wewe mwenyewe unavifahamu, afu ni vibaya, yani mpaka wewe mwenyewe unajifikiria huyu kwa nini anavifanya vitendo hivi?
Okay. Baadhi ya vile vitendo ambazo Kathy alikuwa akivifanya, kuna kimoja ambacho kilishawahi kutokea kwenye maisha yako real life wanasema?
Vipo. Yani mimi naona tu ni vyote.
Okay.
Kwa sababu kuna marafiki wengine wanaenda tu kwa waganga. Na mimi mwenyewe nishakutana na marafiki, yani anakuona tu na maisha yako, hajui unapambana vipi, naenda kutafuta mganga anataka maisha kama ya kwako. Sasa mwisho wa siku Mungu ndo anamuumboa.
Tutegemee kumwona Mati akirudi tena. Tumekumisi.
Yaani narudi hivi.
Mashabiki zako.
Yaani usishangae hata kesho unaniona.
Usiniambie.
Yaani cha kufanya tu wao wa download tu Dunia Apps, muda wote mimi narudi.
Hili nalo nitaka nikuulize. Umesema kuhusiana na Dunia Apps hapo. Mashabiki wamekuwa wakilalamika sana. Kwa nini mmeitoa YouTube? Kwa nini mmepeleka kwenye app? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Hebu nena jambo kwenye hili.
Mimi hilo sitaki kuliongelea sana kwa sababu ulipo mikononi mwa bosi wangu na yeye ameshaongelea hilo swala, na hata kama ameliongelea, sisi ambao tupo kwenye kazi tunajua uhalisia wa YouTube na uhalisia wa maisha mengine kama alivyosema, sisi tuko wengi. Umeona? Kwa hiyo kila mtu anapompa kipato anakuwa aliziki. Anatulipa, lakini huwezi kusema eti anakulipa yani kwamba sijui kuna mwingine anaweza kukwambia mnalipwa vizuri, yani sisi tunaona anatulipa kiasi chake kutokana na uwezo ambao yeye anapata wapi? YouTube. Lakini kwa sababu kashaamua kwenda upande mwingine, waendelee kutusupport. Wao watusupport kazi zetu ili tuendelee kuingiza vipato vizuri kutokana sisi tuko wengi. Umeona? Na mwisho wa siku maisha yataendelea vizuri. Na sisi hatutowaangusha.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana. Upate kwenda kupumzika, pengine mtoto ameanza kulia huko.
Yaani sasa hivi naenda kumwahi.
Asante sana.
Asante na wewe.
Leo ni siku yako ya kuzaliwa, uwepo wako tunaujua sana, pia movie zako tunafurahia. Hongereni kutangulia, kuwa hapa pamoja tunasherehekea siku ya CD. Sema happy birthday to you. Happy birthday to you. Sing happy birthday. Leo ni siku yako tu. Tunalia watu kwa sauti jamani. Sisi kwa sababu ya simu tunaongea simu hivi. Ah, okay. 1, 2, 3. Twende wote. Happy birthday to you. Hey! Kama una zawadi unaweza kuja kutunza. Kama una zawadi unatunza, unatunza mtaji pia unaweza. Say. Say, happy birthday to you. Happy birthday to you. Say, 1, 2. Happy birthday. Hey! Listen. To you. Say, baby, come to you. Listen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Say.
Naona BASATA serufi zinazopata mjeso kutawapata na kama sindi.